Uangalie kama ni kweli.
Wacha confirm.
Ni 84 si 85, daktari.
Za kila siku.
Ona miguu imebadilika daktari, naomba tu nisikize.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa anataka hivyo.
So guys, vile mnaona daktari ameweza kufika hapa, na daktari, nakushukuru sana kwa kuweza kusikia ombi langu na kuweza kufika hapa moja kwa moja, juu nilisema hakuna kitu inaweza endelea kama uyuko mahali hapa. So habari yako, daktari?
Niko salama.
Pia sisi tuko hapa, unaweza tuona huyu ni ndugu yake Shasha, huyu ni Shasha na huyu ni ule mwanamke ambaye aliweza kukupa hii kazi yote. So tumekutana hapa na huyu alikuwa na mazungumzo na wewe. Yeah.
Namsikiza.
Habari ya leo daktari.
Niko salama, labda wewe.
Mimi niko salama ila masaibu ni mengi. So nimefika, nimesikia, nimetafuta Angie B na kutafute ili uweze kutusaidia. Nasikia wewe ndio ulifanya dadangu akakuwa hivi, so naomba tu nisaidie venye atarudi sawa, juu mimi nimejaribu kutafuta ile kiwango ya pesa nyumba nilikuwa nimeambiwa, lakini hiyo si hujafika hiyo 5 million, nimepata tu 84,000. So nimejaribu kutafuta hiyo kidogo ndio tuone kama atarudi sawa, ndio tuendelee kutafuta hiyo kidogo kidogo, tuone kama tutasaidika, ndio dadangu aweze kutembea hata kutafuta kazi, ndio tupate kenye tutarudishia huyu mwanadada hizo hela zake.
Sasa, naona bado hiyo kiwango iko chini sana. Hii kiwango bado haijatosha mama huyu ama dada sister yako aweze kutengenezwa arudi sawa.
Mi nakuomba daktari, nisikize tu juu hiyo ndio niko nao. Unaona nimeuza kila kitu kwa nyumba, sina kitu kwa nyumba, nimeuza tu hata hiyo sijui kama tutakula nini juu hiyo tu ndio nilikuwa nao, juu hata sina chakula, hiyo tu ndio najaribu kukaa hapa juu hata siendi kazi kwa sababu ya dadangu. Na hiyo pesa nilikuwa nao tena nilikuwa na save ya kwenda shule na mimi nilikuwa hustle na hustle hiyo kidogo. Siwezi pata 5 million sasa hivi.
Tuhurumie tu daktari, tunakuomba.
Yeye mwenyewe wakati alikuwa anakula pesa, hiyo pesa yote alichukua wapi?
Hajanieleza, lakini nilikuwa tunaomba ndio tujue kama ataweza kusikiza, ndio atuelezee after ukishamtoa hizi vitu ndio tuone kama ataweza.
Unajua hiyo sasa, hiyo ni kwa maoni ni mimi nifanye kazi ndio tuanze kujua vitu zingine zilienda wapi. Sasa hivi vile ako hivyo, ndio anafaa aseme kila kitu mahali alipeleka.
Ameelezea huyu mwanadada sasa, amemweleza zile amemwelezea, lakini upande wa pesa ndiye hajatueleza kwa sababu anasema hizo pesa ni kama sijui hazielewi ama sijui ni raha walifanya, lakini sijui walifanya hizo pesa, lakini mi naomba tu daktari unielewe.
Unajua sasa hapo itakuwa ngumu.
Daktari nakuomba tu.
Juu mimi unajua sifanyi kazi nikiwa peke yangu, nafanya kazi nikiwa na mababu.
Daktari yake naomba, daktari naomba tu nisikize, daktari naomba tu nisikize.
Hapana, ni mtu mwenye anapigiwa magoti ni Mungu.
Dadangu atakaa hivi, daktari naomba tu nisikize tu, nisikize tu daktari, naomba tu nisikize.
Simama kwanza. Simama kwanza, wewe utafanya niogope Mungu.
Nisikize, nisikize tu daktari, naomba tu nisikize tu.
Utafanya niogope. Simama kwanza. Kama unataka nikusikize, simama kwanza.
Daktari naomba tu nisikize. Nimesimama daktari.
Unajua dada yako pia alifanyia daktari vibaya sana.
Naomba msamaha daktari, nakuomba msamaha vile nilikufukuza kwa nyumba yangu, nakuomba msamaha. Ilikuwa tu hasira na ujinga. Nimeona kweli unaweza nifanyia kitu vile ulisema, na nimekuomba msamaha. Nimeona unaweza niua kwa sababu nimekaa hivi siku ya tatu sasa, na tunakuomba tu tuhurumie tu.
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Mimi huwa nasaidia watu. Mimi sijakuja kuua watu. So ingekuwa ni kuua watu, ningekuwa nimeua watu wengi sana.
Daktari nakuashua venye amekueleza hivyo tu ni hivyo nimekueleza. Mimi nisikize tu mimi daktari.
Tuhurumie tu haki, naumia, naumia sana, miguu yenyewe inaoza kila siku.
Nisikize tu juu naomba tu daktari tu. Ona miguu imebadilika daktari, naomba tu nisikize.
Yeye mwenyewe ndio alikuwa anataka hivyo.
Naomba tu daktari nisikize tu.
Sikujua unaweza fanya hivi daktari, nisamee tu, sikujua itakuwa hivi vibaya.
Naomba tu nisikize daktari. Naomba tu nisikize tu juu unaona dadangu anateseka hapa, naomba tu daktari.
Na kitu ya kwanza nikuulize, huyu mjamaa wako mlikuwa na yeye ako wapi sasa hivi?
Bwanangu, sijui, nimeambiwa pia amerukwa akili, so sijui penye ako sahi. Tangu siku ya tatu sasa sijamuona.
So nyinyi ndio mlikuwa mnataka hii vitu zote zifanyike.
Hatukujua itaenda hivi, itaenda ikuwa hivi vibaya. Najua ni tulikukosea heshima na tunakuomba msamaha.
Oh, so kitu iko, mimi nataka first of all nijue pesa ya huyu msichana wangu itapatikana aje.
Daktari.
Mkitutanisha tutatafuta, tutampatia hizo zenye tunapata sasa, alafu saa zingine nitamuonyesha mali zake zingine penye ziko na pesa zingine penye ziko, tutarudisha zote polepole. Tunaahidi. Tuhurumie tu daktari, ongea tu na mababu.
Najua wakati wewe ulikuwa unakula, hukuwa unajua Kama mwenye alikuwa mahali anaenda anapigia serikali ndio apate hizo pesa.
Ni ukweli.
Sasa wewe mwenyewe umefika, umekula pesa yako yote, pesa yake yote, saa hii umekuja na kiburi.
Sasa niko chini yako, sasa nakuheshimu na naona kweli unaweza fanya kitu. Nakuomba msamaha.
So mmesema mko na pesa ngapi?
Tuko na 84,000.
For now tumempea 84 yenye brother yangu ameweza kupata.
Hizi pesa ambazo wameweza kupeana daktari.
Hiyo pesa mimi siwezi chukua.
Lakini naomba tu ushike hizo pesa.
Tunakuomba tu daktari, zingine tutarudisha.
Tusikize tu daktari, tusikize tu daktari.
Tutarudisha hizo polepole, hata extra ukitaka.
Tutarudisha daktari ndio akuwe tu, tunaomba tu daktari.
Fanya hivi, kama mimi mnataka niwasaidie na niwasaidie kabisa, hebu weka kwanza hii pesa ikuwe kama ni 100, ama hata kama ni 200, hiyo ingine nitakuja kurudisha.
Tusamee tu, hiyo ndio tumepata
Hata imagine, hata
Daktari, lakini ndio tumepata, hii ndio ameuza
for now.
nimewafanyia favor, nimewafanyia favor,
kila kitu daktari.
Hiyo ndio tumepata for now.
hii pesa hii haijafika nusu ya ile pesa ambayo amekula.
Ijafika lakini tutarudisha.
Lakini naomba tu juu ni hizi kidogo tu, ni hizi kidogo tu daktari, tukubali tu,
Kubali tu kwanza hiyo, tutarudisha zingine.
Hapana.
tutajaza. Daktari, sina, siendi kazi manake kukaa hivi.
Najua haya, acha nikwambie, mimi naweza kubali, lakini jinsi mimi nafanya na mababu kazi, babu wanikataze.
Jaribu kuongea nao. Jaribu tu kwanza uone.
Tunaomba daktari, tunaomba tu nisikize.
Sio nijaribu. Sasa wewe unataka kunifunza jinsi mimi nafanya kazi.
Pole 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 basi pole.
Daktari tusikize, naomba tu nisikize tu, tueleze tu daktari tu. Tumekueleza venye tunataka na venye tu hizi kidogo tu umeipewa tu hivi, shikilia tu nazo ndio huyo mwanadada akae tu.
Unajua hii pesa sio mimi nasikilia. Hii sio pesa yangu.
Lakini naomba daktari, si utapea mwanadada muongeleshe na uongeleshe mababu ndio waweze kutuelewa na hizo hela.
Tafadhali.
Unajua, acha nikwambie. Siku nilipofanya huyu mwanadada wasikane na huyo umesema mzee wake, nilikuja kuwatoanisha, bado walinionyesha madharau wakati nimeshawatoanisha. Time walikuwa wamesikana, walikuwa wananipembeleza hivi vile ananipembeleza leo. So kitu iko hapa, naweza mtoanisha bado tena anza hiyo madharau.
Siwezi fanya hivyo daktari, siwezi.
Hapana daktari, nisikize mimi.
Hii ni tofauti kabisa. Hii ni tofauti sana.
Manake nimemtoa huko, nimekuja naye hapa hivi, nisikize, hata fanya madharau nikiwa nje. Daktari, naomba unisikize, naomba tu unisikize.
Hii ni tofauti, siwezi.
So kitu iko, acha yeye akae na hiyo
Hapana daktari, naomba daktari, naomba tu daktari.
Tunakuomba tu daktari.
Naomba daktari.
mimi usiniombe.
Naomba daktari, naomba daktari, naomba daktari.
Acha, najua nimekuambia kama unataka tuelewane na wewe, nisikize kwanza.
Nisikize. Nisikize, nisikize daktari.
Kama unataka tuelewane na wewe, mimi sio mtu wa kupiga magoti. Mimi sio Mungu.
Na ndio daktari nisikilize tu, ndio maana naomba tu, wewe sio Mungu lakini naomba unielewe.
Mimi sio Mungu.
Naomba unielewe daktari.
Wewe simama kwanza.
Naomba daktari unielewe.
We, haki naumia.
Naomba unielewe daktari.
Fanya hivi, hii pesa nyinyi jazeni, ikifika 150 mimi nita
Jaribu tu kwanza kuongea na mababu.
Daktari jaribu tu ongea na mababu.
Jaribu tu.
Daktari naomba, daktari naomba.
Tutarudisha hata kama ni extra.
Daktari naomba, naomba tu nisikilize.
acha nikwambie, hata nikijaribu kuongea na mababu hawezi kubali.
Daktari ongelesha, jaribu tu babu, waongeleshe tu daktari, naomba tu ongea na
Jaribu tu uone.
Juu vile tunaongea na nyinyi hivi, Angie B, vile tunaongea hivi, mababu wamenikataza.
mababu.
Wameniambia acha tu uendelee kukaa hivyo.
Nakwambia endelee bado kukaa hivyo.
Walimfanyia madharau.
Daktari, daktari naomba.
Mababu wamekataa.
Naomba daktari, waongeleshe tu, naomba tu uongeleshe.
Wamekataa kabisa.
Hii kidogo tu shikilia tu daktari tu, muongee tu na
Wamekataa.
Ongea tu nao tafadhali.
mababu.
Fanya hivi, nyinyi kwa hii pesa mtaongezea pesa ngapi? Ndio nijaze.
Tutaongezea mingi zaidi ukitaka, but baadaye.
Hiyo mingi zaidi utaongezea, iongezee hapa saa hii, mimi niongeze.
Hatutaweza saa hii. Unaona saa hii
Daktari,
Acha tu nikae tu
sina miguu sana.
nakuahidi umetoa, tutaongezea, tutaongezea, tutaongezea daktari, tutaongezea.
juu mmesema mnaongezea, mimi nijaribu kuongea na mababu kitu iko kwanza simama.
Tutaongeza lakini sasa si saa hii.
Mimi nimekwambia ukipiga tena saa hii magoti, mimi nitatoka nje.
Ni sipigi tena, naomba tu nielewe. Naomba tu nielewe.
Hiyo itawezekana.
Naomba tu nielewe. Hizi kidogo tu, alafu tutajazilia zingine ukishamtoa ndio hata atafute kazi na mimi niende kazi.
Angie B, najua mimi nilikuwa najua alikuwa amejaza pesa yote.
Siwezi jazilia kwa hii situation niko saa hii.
Lakini sasa mkiniita hapa na sijui kama hii pesa kwanza iko 85.
Iko yote ameconfirm.
Iko 85 daktari, unaweza confirm pia. Unaweza confirm pia.
Ameconfirm. Huyu ameconfirm already, brother yangu ameconfirm.
Ama uangalie kama ni kweli.
Wacha confirm.
Ni 84 si 85 daktari.
Sasa si nimesikia tena mmeanza kurudi tena nyuma. Mmesema ni 85.
Hapana, alikuwa ni amekosea, ni 84. Ni 84 zote.
Mababu wameniambia time mlikuwa mmesema 85, tena mmerudi 84, mmeniambia niache kuangalia.
Ah, ni 84, ni 84. Ah, ni vile amekosea kukuambia ni 84.
Daktari naomba sikiza tu, ni hivyo 84.
Hebu jaribu kuongea umwambie umehesabu, kamwambia ni 84.
Naomba.
Daktari, nimeconfirm ni 84.
Unajua sasa kitu iko, nyinyi mnajaribu kuniambia niwasaidie.
Lakini mama mwenye amenipatia kazi ama mtoto wangu mwenye amenipatia kazi hajaniongelesha.
Muongeleshe tafadhali.
So siwezi fanya kinyume na yeye.
Tafadhali jaribu kumuongelesha.
Mueleze tu ndio usikize, ndio mueleze tu.
Daktari, sasa unaweza wasaidia? Ameona result.
Nimeona, nimeona.
Ameona result sababu nilikuwa nasikia akisema ako na mganga wake. Sasa nashindwa mbona hadi saa hii hajamsaidia.
Kama ako na mganga wake ya ona kama
Hapana, hiyo ilikuwa hasira. Hiyo ilikuwa hasira mganga. Hakuna mganga, hakuna mwenye niko naye
Mganga daktari naomba,
kama ako na mganga wake aje
daktari.
daktari naomba, daktari
amsaidie.
Ah, sina mwingine, sina mwingine.
naomba, daktari naomba, naomba,
Eh?
Tusaidie tu, sina mwingine.
naomba daktari.
Kama ako na mganga wake aje amsaidie.
Hakuna, hiyo hata sijui ilitoka wapi. Si mimi nilisema hivyo kabisa, sio mimi nilisema hivyo.
Daktari naomba, sikiza, sikiza daktari naomba. Naomba daktari.
Tafadhali muongeleshe tu, tuko ready muongeleshe tu haki, sina daktari mwingine.
Unajua ndio maana nataka umhakikishie pia akiwa hapa hutasaidiwa alafu tena ukirudi.
Na kuhakikishia na waahidi, I promise, na promise wewe, na promise mganga ta change.
Last time ulitufanyia aje?
Na pole sana kuleta shida.
Ah ah, mbona unamuita mganga?
Pole daktari,
Anji,
Pole pole daktari.
pole daktari.
ukifanya hiyo sasa, nikuulize
Pole daktari, naomba tu nisikize, naomba msamaha kwa niaba yake, naomba msamaha, naomba msamaha.
wewe mwenyewe pia,
Wewe utaongelesha sister yako.
Nitamuongelesha, nitamuongelesha tu na shamba.
Unasikia anamuita tu mganga hadi akiwa hapa.
Nimekosea, nimekosea kukuita hivyo. Pole daktari, nimekosea.
Nitamuongelesha. Sisi tulia, tulia. Wacha niongee na daktari. Daktari naomba unielewe. Daktari nielewe tu.
hii naona mimi ikiwa ngumu kwangu na sitaweza kuwasaidia kwa sasa hivi.
Daktari naomba tu nielewe tu nisaidie tu. Daktari naomba tu, naomba tu, naomba tu daktari,
We,
Kwa sasa hivi sitaweza kuwasaidia.
naomba tu. Daktari naomba, naomba.
tusaidie tu, jaribu tu.
Hapana.
Jaribu tu.
Daktari naomba, naomba tu daktari.
Unajua mi nimekuja hapa nikijua hii pesa iko yote.
Daktari ni kidogo tu, ni kidogo tu tumefaulu tumepata tu daktari.
Amekuelezea yeye, tutarudisha zote.
Mami, mtoto wangu, umekubali hii pesa tuchukue? Sio tuchukue, uchukue.
Sababu wameanza ni sawa, tunaweza ichukua. Like sasa acha kusema asante.
Asante sana.
Last time tuliwakubali wakatufanyia mambo. So kama wameanza ni sawa, tunaweza ichukua, nao waahidi venye watakuwa wakitulipa pesa yao.
Tunaahidi tutakuwa tunarudisha zote. Hivyo tumeanza hivyo tutarudisha zote. Na nitakuonyesha pia, niko ready kumuonyesha hizo mashamba, pikipiki, vitu zote nitakuonyesha penye ziko.
Oh. So kitu iko, nitajaribu kuongelesha mababu na kama umeitikia, na ukikataa, mimi sina budi ya kuendelea.
Mm. Yeah.
Wakikubali ni sawa, lakini wakikataa, hiyo itakuwa ngumu.
Sawa, jaribu tu.
Na sio nijaribu. Unajua mimi ni kitu nafanya kazi nikiwa hii kitu inatendeka ama haiwezi tendeka.
Sawa.
So ukiniambia nijaribu, so hivyo tuko 50-50 na kufanya kazi na mababu. So kama wewe umeridhika na umejitolea kwa moyo yako, utachukua hii kidogo, hiyo ingine watakuongezea. Mimi sitakataa. Ama ni kitu ingine mmepanga, wakichukua hii tena ndio wafanyiwe kitu ingine ndio walete pesa.
Anaahidi na nimemwambia aseme hata ukiwa.
Tumeahidi tutarudisha zote. Ukiwa hapa.
Ili kitu ingine worse ikihappen, that is mkituruka, msituite tena.
Ni sawa.
Hatutafanya kitu. Naomba tu, naomba tu tuelewane.
Acha ni umesema ni nani kwake?
Mimi ni ndugu yake.
Wewe ndugu yake. Mkuu.
Ananifuata mimi huyu.
Oh. So kitu iko, acha tuongeze mababu wakikubali na mkitoanishwa siku ingine tena, hiyo siku mtaahidi mtakuja kurudisha hiyo pesa ingine.
Mm.
Ikifika kama mtarudisha ile kitu itaenda kuwatendekea. Anji, usikuje kunipigia simu.
Unasikia Shasha?
Nimesikia, nimekusikia kabisa daktari, nimekusikiza.
Juu hata mimi nikimuita atakataa. Umesikia hapa vizuri?
Nimemsikiza vizuri kabisa.
Sasa uongee kitu yenye kama unajua ni uongo, sema tu uongo.
Hapana, ni ukweli nasema hapa sahi.
Juu tena tumemuita hapa mara ya pili. Sasa akifanya hivyo asaidie, tena uende ukatae kuonyeshana mali ya wenyewe. Mimi pia nitakuacha.
Sawa. Sahi ni ukweli, sahi ni ukweli kabisa.
Juu kama daktari, hata daktari akikataa kukuja utasaidika. Ujue hivyo ndio utaishi hivyo vile na usinipigie simu.
Na asikupigie simu.
Sawa, nimekubali kabisa. Nimekubali. Wewe haki naumia, mnisaidie.
Nikuulize,
Haki kweli.
kabla sijaanza kuongea na mababu, hii mali ingine mali iko, wewe unaijua?
Najua penye ziko zingine zenye alinionyesha tu. Tutaonyesha zenye alinionyesha. Zingine maybe yeye mwenyewe anaweza ona.
So unaweza mpeleka huko muonyeshe.
Nitampeleka, nishamwambia nitampeleka.
Na najua hapo majina yenye iko sio ya huyu mwanadada
Tutaenda na yeye.
Na hizo documents zake za kubadilisha hizo majina, si amesema ni vitu zake,
Leta, leta nione.
Eh, tutabadilisha zote, nitampatia zote, tutabadilisha pia majina.
atafanya aje?
Bado hujamaliza kuosha blanketi. Bless you.
Acha niangalie kwa mababu nione kama
Mm. Sawa.